Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inawezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Saa 9:10 20 mpaka 100. Taarifa ambazo zimetokea usiku wa kuamkia leo ambazo kila mtu na uhakika ameamka nazo asubuhi ya leo, na pengine utakuta baadhi ya watu wame screenshot huko kwenye mitandao, wameanza kuziposti status na nini na nini na nini na nini. Ni kuhusiana na shirika la reli Tanzania bwana. Shirika la reli Tanzania TRC limeomba radhi kufuatia hitilafu ya umeme iliyojitokeza kati ya stesheni ya Kilosa na Kidete na kusababisha treni ya reli ya kiwango cha kimataifa SGR, treni ya umeme hii iliyokuwa inasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kusimama kwa muda wa saa 2 usiku wa jana Julai 30.
SGR.
Kwa wale abiria waliokuwa wanasafiri wakitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma, ilibidi watulize kwanza baada ya hitilafu ya umeme kutokea. Taarifa iliyotolewa leo Julai 31 na mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mabruk imesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa hitilafu za aina hiyo husababishwa na wanyama, yani ngedere hao. Ngedere si unajua? Ngedere hao. Kama nyani nyani hao ngedere.
Mangedere bwana, watundu sana.
Au ndege, kwa kumaanisha kama bundi. Tukizungumzia ndege tunamaanisha bundi. Bundi usiku hawalali, ndio mida ya kufanya kazi. Wanapogusa nyaya za umeme zinazotandazwa juu ya reli, overhead catenary system. Hitilafu linasababisha umeme kukatika kituo cha kupoza umeme namba 7, ambayo kitaalamu hujulikana kama ni kitaalamu?
Na kitaalamu inasoma na si mtaalamu sasa.
Nasoma na mtu ambaye si mtaalamu, ambapo majira ya saa 4:20 usiku ndio hitilafu hiyo ilitokea.
Malizia neno.
Achana na hilo neno. Mafundi wa TRC walifanikiwa kutatua changamoto na kurejesha umeme saa 6:30 usiku.
Sasa nusu.
Kwa hiyo kutoka saa 4 mpaka saa 6:30 usiku. Na treni kuendelea na safari kuelekea Dodoma, na kuwasili Dodoma majira ya saa 7:57 usiku. Shirika la Reli Tanzania linaomba radhi kwa usumbufu.
Lakini
Tupokee radhi. Tupokee radhi kwanza.
tuliwahi kuambiwa sawa, tumekubali.
Kwanza tupokee radhi.
Mliwahi kuambiwa?
Tuliwahi kuambiwa kwamba umeme ukisumbua lenyewe linakuwa na umeme wa ziada.
Yeah, kwa sababu natunza umeme.
Natunza umeme. Sasa kilichotokea hakukuwa pia na umeme huo wa ziada. Nafikiri majibu yanahitajika.
Kwani si bahati mbaya jamani? Mimi amini bahati mbaya.
Majibu yanahitajika. Masaa mawili mengi sana kaa njiani.
Na mimi ombi langu tu lisije vikatokea hivyo wakati rais amepanda tu.
Tumejifunza hapo. Hapo tumejifunza.
Rais isije katokea wakati rais amepanda.
Tumejifunza hapo.
Au wewe unasemaje baba? Maana ikitokea rais yupo mle ndani tena ni changamoto.
Nakwambiaje? Tumejifunza. Tumejifunza. Haitatokea tena.
Lakini chochote kile kigeni kinachokuja, kwa sababu hata zamani kati hatuna ma TV, hatuna manini, ikitokea umenunua friji kwenu, kulikuwa na ile unasengea unaliacha wazi, mko gesi inaisha.
Gesi inaisha.
Kwa hiyo kuna vitu tunaenda tunajifunza taratibu.
Yeah.
Hatujawahi kumiliki treni ya umeme Tanzania, ndio mara yetu ya kwanza tunamiliki treni ya umeme SGR.
Tunasamehe, tunasema tunasamehe.
Kwa hiyo hitilafu kama hizi kutokea ni jambo la kawaida na tunajifunza kulingana na makosa.
Yeah.
Ni matumaini yetu halitajitokeza tena.
Ni kitu chetu jamani, tumejifunza, tunalisamehe hilo.
Tuthamini vya ndani.
Hilo tunalisamehe.
Hayo ndio yaliyojiri huko mitandaoni kwenye net bwana, siku ya tarehe 30 mpaka hii tarehe 31 ambayo tumesoma hapa leo ikihusiana na treni ya SGR.